Mwenyewe.
Haya, na hati yangu.
Tutapata.
Asante. Asante sana.
Tutapata.
Waziri Lukuvi ametangaza uamuzi huo wakati akitatua migogoro ya ardhi kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na wananchi hao kuwataja matapeli wa ardhi, ambapo amesema zoezi la uvunjaji wa nyumba litaanza wiki ijayo katika jiji hilo.
Mheshimiwa Rais alifuta, tulimfutia pale ili kuwaondoa wale wavamizi, tulimshauri tuondoe wavamizi ili tukurudishie wewe. Kwa yule bwana yule aliyejenga pale magorofa yake yataondoka. Kwa sababu hawezi kujenga tu bila hati, hata kama ilifutwa, lakini sisi ndio tunaoamua nani tumpe.
Aidha, Waziri Lukuvi amesema katika kuhakikisha wizara yake inamaliza migogoro ya ardhi nchini, wizara imeanzisha kampeni ijulikanayo kwa jina la Funguka na Waziri Lukuvi, ikiwa na lengo la kutatua migogoro ya ardhi, huku akiwataka wananchi kuwataja matapeli wa ardhi nchini.
Za kutosha hawajasikia, lakini this time around maagizo ya serikali ya kuwaondoa wavamizi kwenye viwanja vya maskini tutatekeleza kwa vitendo. Leo nimeshapata nyumba ya kwanza na huyu bwana Mushi tutakwenda kukagua mimi mwenyewe, nitakodi tingatinga mimi mwenyewe na nitasimamia uvunjaji mimi mwenyewe.
Uamuzi huo wa Mheshimiwa Waziri ulitokana na malalamiko ya wananchi wengi yaliyowasilisha hapo awali ambayo yalikuwa ni kuvamiwa maeneo yao.
Alikuwa amevamia Bwana Mushi na wenzake, mmoja anaitwa Bomba. Mushi amembomolea, lakini kipande kiko wazi bado. Naambia kuna watu wengine wana raise issue kwamba nao wana haki. Sisi tulikuwa na title kuanzia kabla ya THD kufa. Sasa kitu cha title utakuja mwingine aje ka raise kwamba ana right sasa hivi.
Tangu mimi mgogoro huu umeanza mwaka 67 na ufuatilia mpaka leo, imehukumiwa tena nyumba kuuzwa, mimi nikakae wapi? Na wakili Chungula wa Mahakama Kuu, kutokana na hawa wajukuu walioko Marekani, kwa sababu nyumba na mgogoro kwa muda mrefu, nafuatilia ngazi mbalimbali, hata kwa mheshimiwa nipata kuja, na mara nyingi nimetembea sana sana sana. Shida yangu mimi nataka waniondoe katika makazi, umri huu nitakaa wapi? Na ardhi hii nailipia toka mwaka 68 Ilala Bomani, baada ya kutoka mahakamani hukumu, sijalaza ardhi mpaka leo.
Akatokea mtu akasema lile eneo sio la kwetu. Baada ya hapo mwenyekiti akasema anashughulikia, lakini baada ya muda mwenyekiti akasema kwamba waziri, wewe umepiga simu na kusema kwamba lile eneo ni la yule mama na sisi hatuhusiki. Basi baada ya hapo mwenyekiti akasema ngoja basi tutashughulikia, lakini mpaka sasa hivi hamna kilichoendelea.
Wewe una nyaraka zozote, una hati, una nini?
Ndiyo.
Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi yupo katika jiji la Dar es Salaam akiwa na lengo la kutatua migogoro ya ardhi katika jiji hilo ambalo limetajwa kuongoza.